Kelele. Jana nilishtuka sana, bosi yangu Rigathi Gachagua anasema ati Ruto alimtoa kwa WhatsApp group.
Na hiyo ni church. Ai, Chagua eh?
Nikaenda kwa simu yangu kuangalia kama ni ukweli, nikasikia Itumbi removed you.
Eh, hawa.
Kumbe mimi pia alinitoa.
Oi.
Nashangaa sana na hii serikali ya Ruto. Ruto, unatutoa kwa WhatsApp group yako na useme Gachagua ni mkora, na useme Gachagua kuna madharau, na useme Gachagua hataki kukuja kwa mkutano yako. Mimi nashangaa sana na wewe Ruto. Na Ruto tunakwambia 2027 tunapatana na wewe humundu humundu.
Yes.
2027 ni mbivu na mbichi. You are one term president. You are going to lead this Kenya 5 years only. 2027 Rigathi Gachagua anakuwa president of the Republic of Kenya.
Goza, waambie ukweli.
2027 ninasema peupe hadharani, nilisema nitapatia Gachagua 30 billion a campaign akuwe president wa Kenya.
Waambie, mwambie, waambie. Waambie ukweli. Godha. Godha, godha ki.
2027 nitatoa hizo pesa Gachagua campaign akuwe president wa Kenya.
Nikumwambia
Tumechoka kutumiwa vibaya, tumechoka kudharauliwa, tumechoka kutumiwa kama spade.
waambie, waambie, waambie. Choka tumechoka.
We are not useless people.
Anguka nayo.
Ruto, kwa constitution wameandika wapi diary yako inafaa ikue kwa WhatsApp?
Waambie. Anguka tu nayo, anguka nayo.
Ni constitution gani?
Anguka nayo, eh?
Ruto, mimi nataka niseme 2027 tunakupeleka
Anguka nayo.
Tulia acha huyu jamaa aongee.
nyumbani. Ai, 2027 tunakupeleka nyumbani. Hata niko sure Nick Ruto atasahau kukupigia kura. Nick Ruto atapigia Rigathi Gachagua. Na Western tumejipanga sawa sawa.
Acha huyu jamaa aongee.
Natembeya amejipanga sawa sawa. Natembeya amesema 2027 yeye ndo anakuwa deputy president. Natembeya atadeputize Rigathi Gachagua, alafu Kalonzo, kwa sababu umetumiwa vibaya sana, miaka nenda miaka rudi, umekuwa kama panti ya watu, unavaliwa valiwa.
Eh, hawa.
This time tunataka kukutoa kwa baridi. 2027 unakuwa speaker. Ulijaribu kukuwa speaker ikashindikana, lakini sisi watu wa Gachagua tunasema 2027 utakuwa speaker.
Naenda na gari gani wewe?
Na nataka niseme namna hii, mimi kama Senator Kelele nimekubaliana, tumeelewana sisi watu wa Busia County, haswa Teso
Wewe unaenda
Naenda na ya Roysambu.
South constituency, we have agreed that we shall stand with Rigathi Gachagua.
Na utajua tu.
Mary Emaase, our Teso South constituency member of parliament, said she will stand with Rigathi Gachagua.
Ayana.
Rigathi Gachagua ndo ametetea Wakenya. Rigathi endelea kutetea Wakenya. Mimi kama Senator Kelele ninasema tuendelee kusupport Okiya Omtatah wetu.
Sinacha na Lazima nilipie transport ya kwenda kurudi.
Asanteni sana.
Hey, Ken, fuata line.
eh?
Food.
Fuata line bwana.
Nini, alafu tena huko nasikia kutakuwa kubaya.
Fuata line.
Kubaya aje?
Fuata line.
Wamekubali watanini watatoa.
Hao watu wa huko wanatoa huko.
Songeni nyuma hapo iko sawa.
But nashuku
Eh? Kubaya.
nasikia kuna bunge zenye hawataki hiyo meeting ya huko.
Kienda sana dakika 3.
Nani?
So tunaweza rushwa matear gas kesho.
Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Soft.
Hiyo ndio kanisa zinafanya masaka huko.
Unatoka saa ngapi?
Oh, I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, leo niko na maneno machache. Nimekaa sana bila kuongea. Oh, kitu ya kwanza najua Raila kama anacheka hakuna haja ya kuongea siasa. Sababu Raila ndiyo mwenye siasa in the world.